Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, mimi nataka nihitimishe leo katika kikao hii au kipindi hii ni aya katika Sura al-Baqara. Allah katika Sura al-Baqara anasema walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in faja'alnaha nikala ma bayna yadayha wa ma khalfaha maw'izatan lilmuttaqin ila akhir al-ayat. Aya hii Sheikh Abubakar, Mungu anatoa story katika watu walikuwa katika Wayahudi, walikuwa wanaishi katika kijiji wa karibu na bahari, walikuwa wanategemea riziki yao wote kupitia bahari. Wana watu wavuvi wanatoa samaki wanakula, riziki yao ni hii.
Ndio.
Hawa watu Allah amempa mtihani kupitia wanabii waka nabii yao wakati ile Jumamosi marufuku
Kuvua.
kuvua samaki, lakini Jumapili mpaka Jumaa ni ruhusa.
Ndio. Wanaweza.
Allah akamba mtihani, siku ya Jumapili mpaka Ijumaa hakuna samaki hata moja. Hii samaki jundun min junudillah. Allah kamba amri, wanakimbia haonekani, wanahangaika, hata samaki moja hamna. Shange Jumamosi imekaa karibu na hapa, hata mkono unaweza kushika, imekaa kama inzi samaki, yani tele imejaa kubwa, wengi sana. Sasa wao walikuwa group tatu. Group moja sema sisi tunajua mtihani ya Allah, tunavumilia. Na grupu wameleta hila hata kumdanganya Mungu. Grupu nyingine wanaomba hao nasaha, bana usileteni adhabu ya Allah, vumilieni. Grupu amekaa kimya, amekaa mbali. Grupu ni amekataa kufanya hii, kumfanya wataki eti kumdanganya Mungu au kufanya hila Mungu. Lakini grupu watatu walikuwa wabaya, wameleta hila. Sijua hila Kiarabu, hila ni
Ndio. Wanaleta mpango ya
mpango ya kama unadanganya Mungu.
kumdanganya, kumhadaa.
Huwezi kumdanganya Mola wako.
Ndio.
Sasa wanakuja siku Jumaa jioni jioni hivi, Jumamosi sio unaingia, wanaweka ile mambo yao kuvuva
Ya kuvua mtego ile ya nyavu, ndio.
ile nyavu, wanaweka nyavu ile, samaki Jumamosi inajaa inaingia. Je, Jumamosi hawamshiki, Jumapili wanamtoa. Utakumdanganya Mungu. Hii samaki ameingia katika ile wavu saa ngapi?
Mtego siku ya Jumamosi ya Allah.
Jumamosi, ambaye amemkhalifu amri ya Allah. Allah kamfanya nini? Kabadilisha sura wao ni laqad alimtum sabta wa qulna kunu qidatan. Allah amebadilisha uso wao ni nyani.
Sawa.
Wamekaa siku tatu na amekufa. Wengine wanasema nyani leo ni watu ile, sio sahihi. Nyani alikuwepo kabla hao na ameendelea kukwepa, yani ameendelea wapo mpaka leo. Hao walikuwa siku tatu tu, mtu ana uso wa nyani, ana mkia wa nyani, binadamu, siku tatu baadaye wote wamekufa. Sasa Allah hao wamebadilisha sura yao nyani kwa janini? Sheikh Abubakar, wametumia hila kumkhalif amri ya Allah, kwa eti wao wana akili sana, wataka kumdanganya Mungu. Sasa wangu leo katika aya hii, Bani Israili hawa watu Allah amempa laana hii, amebadilisha sura yao nyani na kamba adhabu kubwa kwa ajili ya mkhalifu amri ya Mungu moja. Sasa mimi nasaha wangu leo kwangu na kwenu, la nakun mithla haulai, usio kama hawa watu. La yakun aqluka aqliya sabtiya, usiwe akili yao kama akili watu wa Jumamosi. Kivipi? Allah ameharamisha riba, wewe unatafuta njia hii. Sio riba, inaitwa faida. Allah ameharamisha mwanamke yani mtu asiende kwa wachawi. Wewe humite wachawi, mimi kwa mwalimu.
Mwalimu,
Mwalimu manake siku hizi mambo yetu unaenda mtaalamu ameenda ovyo asafishe nyota yetu, kumbe wanafanya ushirikina.
mtaalamu.
Mwingine kwambia mimi bana sinywi pombe, natumia pia kidogo na cocktail kidogo na nashtua mimi, lakini mimi sinywi pombe. Mtu anatembea mwanamke hajaoa anasema hamana, mimi huyu bana mpenzi wangu bana, takumuoa yeye, atembee naye.
Hasemi namfanya naye zina, anabadilisha. Na hadithi imekuja ndugu zanguni, Mtume anasema alamatu akhir zaman, alama inajulikana akhir zaman, watu kitu haram jina lake wanabadilisha.
Na kwa nzuri ilivutia.
Mtu afanya zina kwambia anafanya naye starehe, anatembea naye, hasemi zina, anabadilisha. Mwanamke leo anatakiwa Mungu amrisha avae hijab, binti Waislamu, lakini wanavaa hijabu ya fashion, ya moda. Hijabu baibuyu yamemshika mwili, hapa nywele iko hivi, yani amevaa hijabu lakini sio hijabu ambayo Mungu anataka. Sasa watu wote wanafata, wanafanya kama akili watu watakumdanganya Mungu. Akili yako ndugu yangu Waislamu, ndugu yangu Waislamu, asiwe kama watu wa Jumamosi. Inaitwa akili watu Jumamosi, huwezi kumdanganya Mungu. Mwingine wanamsangenya ulama, wanamtukana ulama kwamba sisi kwa hili nataka tubainishe dini tu, kumbe yeye nia yake ni kumchafua huyo mtu, wala hana shida nyingine. Mwingine anasema mambo misikiti, anasema lazima iwe kaza, mimi nahangaika maslaha ya misikiti, kumbe anatafuta maslaha yake binafsi. Hao wote wanafanya maasi na dhambi na wanatumia njia ambayo inaonyesha kama wao wanatumia haki. Akili yenu kama akili watu wa Jumamosi. Sana saha wangu leo, usiwe kama watu wa Jumamosi. Umefanya hila utakumdanganya Mungu, Allah akamshushia adhabu kali kwa siku moja, kwa samaki tu. Lakini leo sisi Waislamu wengi, la marahima Rabbi, tunafanya dhambi gani? Tunampa jina tofauti. Mimi nasaha wangu leo, usiwe kama akili ya watu wa Jumamosi ambayo Allah kaangamiza, na aya anasema walaqad alimtum alladhina i'tadu minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha ma khalfaha wa mau'izatan lilmuttaqin.